Rais wa Marekani Donald Trump ameongeza shinikizo dhidi ya kiongozi wa Venezuela Rais Nicolas Maduro. Tarehe 10 Desemba, Marekani ilikamata meli ya mafuta karibu na pwani ya Venezuela ikidai kuwa ilikuwa ikisafirisha mafuta yaliyowekewa vikwazo kutoka Venezuela na Iran. Venezuela iliita kitendo hicho uharamia wa kimataifa. Manowari za Marekani ziko umbali mfupi tu kutoka Venezuela ambapo zinaweza kuishambulia nchi hiyo ya Amerika Kusini. Siku za hivi karibuni watu kadhaa wameuawa katika mashambulizi ya Marekani dhidi ya boti zinazoingia nchini Venezuela zikituhumiwa kubeba dawa za kulevya. Utawala wa Trump pia umeongeza maradufu zawadi kwa mtu yeyote atakayefanikisha taarifa zitakazopelekea kukamatwa kwa Maduro. Sasa kwa nini Trump ameiandama Venezuela hivi? Trump anadai ugomvi wake na Venezuela ni wa sababu tatu. Kwanza, eti Rais Maduro amewamwaga mamia ya maelfu ya wahamiaji wa Venezuela nchini Marekani. Pili, Trump anadai kwamba Maduro amewafungulia wahalifu kutoka gerezani na watu wenye matatizo ya afya ya akili hospitalini na kuwalazimisha waende Marekani. Tatu, Trump anadai kupambana na biashara ya dawa za kulevya hasa fentanyl na cocaine ambazo anadai kuwa zinatoka Venezuela na Maduro ndio kinara wa genge la dawa za kulevya liitwalo Cartel de los Soles. Maduro amekanusha vikali madai hayo na kumshutumu Trump kwa kutumia vita dhidi ya dawa za kulevya kama kichaka cha kumng'oa madarakani ili sasa Marekani inufaike na utajiri mkubwa wa mafuta wa Venezuela. Sasa katika kuendeleza ubabe wa vitisho kwa Maduro na Venezuela kwa ujumla, Marekani imetuma wanajeshi 15,000 pamoja na meli, ndege na silaha zingine nzito nzito za kivita katika bahari ya Caribbean karibu kabisa na Venezuela. Katika miezi ya hivi karibuni, wanajeshi wa Marekani wamefanya mashambulizi zaidi ya 20 dhidi ya boti zinazotumiwa kubeba dawa za kulevya na zaidi ya watu 80 wameuawa. Lakini ni kweli kwamba Venezuela inaifurika Marekani kwa dawa za kulevya? Wataalamu wa ufuatiliaji wa dawa za kulevya wanasema Venezuela ina nafasi ndogo sana katika biashara ya kimataifa ya dawa za kulevya na kwamba yenyewe inatumika tu kama njia ya kupitisha dawa hizo zinazozalishwa sehemu nyingine. Lakini vipi sasa kuhusu kiwango cha mafuta? Tathmini ya Marekani inaonyesha kwamba Venezuela ndiyo nchi yenye hazina kubwa zaidi ya mafuta duniani. Hata hivyo, inafanya uzalishaji mdogo tu kutokana na changamoto za teknolojia na kifedha pia. Kwa sasa inauza nje takriban mapipa 900,000 kwa siku, huku China ikiwa ndo mnunuzi wake mkubwa. Marekani imekanusha shutuma kwamba hatua zake dhidi ya serikali ya Maduro ni kwa ajili ya kupata udhibiti wa utajiri huo wa mafuta. Hata hivyo, baada ya kutangaza kukamatwa kwa hiyo meli ya mafuta, Trump aliwaambia wanahabari, "Nadhani tutachukua mafuta hayo." Kwa muda mrefu sasa, wachambuzi wa masuala ya kijeshi wamekuwa wakisema kwamba kiwango cha nguvu za kijeshi ambacho Marekani imekiweka katika bahari ya Caribbean ni kikubwa kuliko kinachohitajika kwa operesheni ya kupambana na dawa za kulevya. Kunani sasa? Trump anataka nini Venezuela?